Kwingineko, mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi ya IPOA imesema kuwa ilipokea malalamishi 237 na maafa 57 yaliyonakiliwa wakati wa maandamano hapa nchini kati ya mwezi wa Machi hadi Julai mwaka huu. Mamlaka hiyo ilikuwa miongoni mwa taasisi zilizotoa mawasilisho mbele ya kamati ya mazungumzo ya maridhiano. IPOA inapendekeza kuongezewa mamlaka ya kuwashtaki maafisa wa polisi wanapopatikana na hatia. Na namna anavyoarifu mwanahabari Grace Ng'ang'a, suala la ukaguzi mpya wa mipaka pia liliweza kuangaziwa.
Policeman who does not want to kill does not shoot above the waist.
Licha ya kanuni na masharti makali wakati wa usajili wa makurutu wa polisi, mamlaka ya IPOA imefichua kuwa sio maafisa wote wa polisi wanaohudumu idara hiyo wanafaa kwa nafasi zao. Ikitoa mawasilisho yao mbele ya kamati ya mazungumzo ya maridhiano, IPOA ilisema kuwa polisi walioajiriwa kwa njia ya ufisadi wanafaa kulaumiwa kwa ongezeko la visa vya ukatili wa polisi.
The police commanders have told us that when they go for recruitment, some of the people they recruit to Kiganjo College is forced on them by powers from elsewhere. Why would a professional police officer continue to inflict injury to somebody whom they have already subdued?
Haya yanajiri baada ya mamlaka hiyo kupuuzilia mbali madai kuwa muungano wa Azimio ulipanga njama ya kukodesha maiti wakati wa maandamano, wakisema Wakenya 57 walipoteza maisha, huku idadi kubwa ya watu ambao ni 32 wakitoka katika kaunti ya Kisumu.
But Kisumu we had 33, Nakuru 2, Nairobi 20, Kakamega 2.
Capable of telling whether this was long range, short range shooting by the entry and exit of the bullet, or if the bullet is lodged within. And therefore, the reports that we have have got those facts.
Hata hivyo, mwenyekiti wa mamlaka hiyo Anne Makori alisema kuwa mamlaka hiyo inakumbwa na changamoto si haba kutoka idara zingine za serikali kama vile afisa ya mkurugenzi wa uchaguzi wa jinai na huduma ya taifa ya polisi, wakitaka kamati hiyo kuwasaidia kupata maabara yao itakayowasaidia katika upelelezi wao.
Are pending before the ODPP are too many. And we continue doing our investigations and forwarding our recommendations there. That's why we were asking for prosecutorial powers.
So Waiganjo, some of those files can stay there forever.
Yes.
Aidha, waliwatuhumu polisi kwa kuwa na ushirikiano na afisi zingine wakati wa kufanya majukumu yao.
These have been seen to be partisan during electoral cycles. And as IPOA, we monitor to ensure that the delivery of service to members of public is non-partisan.
Suala la ukaguzi mpya wa mipaka pia ilijitokeza, makundi mengine yakitaka kuongezewa kwa kaunti katika maeneo yao kama vile wakazi wa Wajir na Turkana.
One of the counties that borders Eastern Africa borders. We are a county that has assumed international security. Our people, pastoralists, are guarding borders of this republic, which we don't share with the rest of the counties. This means now the machinery for security is not adequate enough. We only have one commandant at Lodwar town.
We feel both resources and power are not reaching the people of Wajir South. So that's one of the reasons why we also feel we need to elevate this constituency to a county.
Huku tathmini ya mwisho ikiwa ilifanyika mwaka 2022, tume ya uchaguzi inatazamiwa kuhakikisha kuwa ukaguzi mwingine wa mipaka ya maeneo bunge utafanyika kabla ya makataa kukamilika mwezi Machi mwaka ujao. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Waziri mwandamizi Musalia